Mirengo ya Azimio na Kenya Kwanza imeonyesha imani ya kushinda kesi iliyowasilishwa katika mahakama ya upeo na Raila Odinga akipinga matokeo ya urais ambayo William Ruto alitangazwa kuwa mshindi. Rais mteule William Ruto ameonyesha imani ya kutupiliwa mbali kwa kesi ya kupinga ushindi wao, huku naibu wake Rigathi Gachagua akimtaka kinara wa Azimio Raila Odinga kukubali matokeo iwapo mahakama ya upeo haitabatilisha uchaguzi wa Agosti 9, huku viongozi wa Azimio wakisema kuwa wana uhakika kwamba watashinda kesi hiyo. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi na taarifa hiyo kwa kina.
Akizungumza katika uapisho wa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, Rais mteule William Ruto amewataka Wakenya kuwa na subra na kueneza amani wanapongoja matokeo yatakayotolewa na mahakama ya upeo, huku akionyesha imani ya kutupiliwa mbali kwa kesi ya kupinga ushindi wake kama rais mteule. Naibu wake Rigathi Gachagua amesema kuwa iwapo mahakama itaamuru uchaguzi urudiwe tena, watashinda kwa kura nyingi zaidi.
I am asking all of us as leaders to listen to what the people of Kenya are saying so that we can conclude the remaining steps of our election in a peaceful, orderly, respectful manner, respecting all the institutions that will discharge their responsibilities, because we are a country governed by law, by the rule of law, and by our constitution.
I want to tell you, ukishindwa kotini usilete maandamano, usilete watu kuvunja mali ya Wakenya. Ukikushindwa kotini usiende kujiapisha. Ukishindwa kotini usijaribu kuuliza sisi mambo ya handshake, hatutakubali.
Viongozi wa Azimio kwa upande wao wamehakikishia Wakenya kuwa haki itatendeka na watashinda kesi hiyo. Akizungumza katika sherehe ya kuapishwa kwa gavana wa Homa Bay Gladys Wanga, Martha Karua aliwataka Wakenya kuacha mahakama ya upeo ishughulikie mzozo wa kesi katika uchaguzi uliokamilika. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka katika hafla ya kuapishwa kwa Wavinya Ndeti Machakos na Mutula Kilonzo Junior Makueni walieneza ujumbe sawa.
I want to assure you that our case before the Supreme Court is watertight.
If we get rid of our justice, we will have no defense. We'll be a defenseless people. But I believe God, in His sovereign nature, will preserve the dignity of this land and will make sure the rightful winner becomes the fifth president of the Republic of Kenya.
Wakati huo huo, viongozi wa Kenya Kwanza wameahidi Wakenya kuwa wataanza kazi mara moja baada ya kuapishwa na watahakikisha kuwa wametekeleza yale mambo ambayo walikuwa wameangazia katika manifesto yao, huku akiwataka viongozi wa Azimio kufanya kazi pamoja na wale wa Kenya Kwanza ili kuendesha Kenya mbele. Margaret Kimathi, NTV.